Sakina Zainab Masud. Asante. Mimi naitwa Sakina Zainab Masud kutoka Uhuru FM. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongereni kwa mafanikio makubwa. Mimi naomba kufahamu, mkoa wa Singida, mkuu wake wa mkoa alipokuja kuzungumza nasi kutokana na kazi nzuri iliyofanyika, alisema wanaenda kujenga mnara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mkuu wa mkoa wa Katavi akasema wanaenda kuandika jina la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wino wa dhahabu. Naomba kufahamu kwa mafanikio hayo ambayo umeyaainisha mbele yetu, mkoa wa Arusha mnaenda kufanya nini katika kuthamini kazi kubwa na nzuri iliyofanywa chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Asante.
Asante Mheshimiwa, tuchukue maswali angalau matatu.
Nashukuru Mheshimiwa. Naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Maisha FM. Mheshimiwa, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa hapa nchini ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji vingi hususan katika sekta ya muziki. Ukiwa kama muumini mzuri sana na kila mmoja anafahamu katika sekta hiyo, na juzi ulishusha vina pale Simiyu ukiwa unachana mbele ya rais. Umeweka mkakati gani wa kuhakikisha vijana hawa ambao wanajiita wadudu pale mkoani Arusha ili wazifikie ndoto zao kupitia sekta ya muziki?
Asante Mzee Mwaikenda.
Ya, mimi naitwa Richard Mwaikenda wa CCM Blog na kamanda wa Matukio Online TV. Mimi na swali dogo tu. Umeelezea mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Arusha. Hivi unafikiri mmetekeleza ilani kwa asilimia ngapi?
Tujibu kwanza, tumalize kabisa. Haya.
Naitwa Saida Isa, mwandishi wa magazeti ya Zanzibar Leo. Mkoa wa Arusha unatajwa kuwa ni kivutio cha utalii mkubwa nchini, lakini je, mna mkakati ipi ya kipekee ambayo utaweza kuhakikisha sio wanufaika ni watalii peke yake, uweze kuwanufaisha na wananchi wa kawaida?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuyapatie majibu maswali haya.
Nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la kwanza nimeulizwa kwamba tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Arusha. Mimi niseme mkoa wa Arusha kwa maana ya viongozi pamoja na wananchi, maendeleo na mafanikio ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyafanya kwa wakazi na wananchi wa Arusha ni makubwa mno. Fedha zaidi ya trilioni 3 katika miaka 4 ni fedha nyingi, lakini miradi iliyotekelezwa ni miradi mingi ambayo imeenda kugusa mioyo ya wananchi wa Arusha moja kwa moja. Sasa tukiulizana hapa tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais, ni jambo moja tu dada yangu. Tutamheshimisha Mheshimiwa Rais. Moja, kwa kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu, lakini zama zake zikumbukwe kwamba katika kipindi chake cha miaka aliyokuwepo madarakani aliacha alama chanya ambayo imegusa wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa sababu tukisema leo tunamjengea chochote bado haitoshi, hatuna cha kumjengea rais, ila kuwatumikia wananchi wake kwa uaminifu na uadilifu na kwa kazi kubwa, nafikiri hiyo ni zawadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ahadi yetu kwake ni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wetu wote, kwa maana ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi wa umma, tutaenda kusimamia misingi ya kisheria hasa katika kutekeleza majukumu yetu, lakini kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa kasi, fedha za miradi zinazoletwa zisimamiwe kikamilifu, lakini thamani ya miradi inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Hiyo ni zawadi ambayo naamini hata yeye ataifurahia kuona kwamba amepeleka watu ambao wamefanya kazi na wananchi wanamheshimu na kumpenda kwa kazi ambayo wasimamizi aliowateua wameenda kuifanya kule chini. Kwa zawadi yetu kubwa kwa Mheshimiwa Rais, tutamlipa uaminifu na uadilifu katika kufanya kazi za utumishi wa umma. Nashukuru sana. Swala la pili lilikuwa ni swala la vipaji. Kwanza ieleweke, mimi sio msanii. Mimi sio msanii, ila mimi napenda muziki.
Na unapokuwa kiongozi lazima ubadilike kulingana na mazingira. Huwezi ukawa dynamic. Ukienda kwa wachungaji basi unahubiri kidogo. Ukienda msikitini basi utafanya swala kidogo. Ukienda kwa vijana utaangalia hao vijana wanapenda nini, utafanya mambo ya vijana kidogo. Kwa hiyo hatupaswi kuwa static, lazima tubadilike. Kwa hiyo nilipoenda Arusha mwaka 2020 kama mkuu wa wilaya, niliona generation ya Arusha ni ya hip hop zaidi. Kwa hiyo na mimi ikabidi nijifunze kuwa mwana hip hop. Ndio maana nikawa nafanya yale mambo, mnyenyekevu, mchapakazi, kazi iendelee. Mwadilifu, madhubuti, kazi iendelee. Na mpole, mcha Mungu, kazi iendelee. Anayechukia ufisadi, kazi iendelee. Huyo ni Dr. Samia Suluhu nani? Hassan. Lakini tukaenda mbali, tukawa tunasema Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe, mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe, umesema kazi iendelee, Watanzania tuko nawe. Ukimzingua tunakuzingua, kazi iendelee. Hili taifa lako mama, tuomba litetee. Uzuri umesimama, hata maneno akuletee. Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofi kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofi lawama. Tulianza kutamba, tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Lengo ni nini? Ni kutuma message kwamba rais amefanya kazi. Kama kuna watu wanaimba nyimbo za kawaida, tunaweza tukamwimbia rais, tukaimbia nchi yetu, tukaimbia chochote. Kuna watu wanaimbia mpaka wapenzi wao na kadhalika. Kwa hiyo ni katika kuangalia vijana wetu wanapenda nini. Kwa hiyo swala la vipaji tutaviendeleza. Na mimi ni muumini kwamba muziki sio dhambi. Muziki ni ajira, vipaji ni ajira, kuigiza ni ajira. Ndio maana kina Diamond Platnumz ni mabilionea kwa sababu ya vipaji. Lakini tuna jamii ambayo inaamini muziki ni uhuni. Sio uhuni. Tusapoti vipaji. Arusha tutawasapoti, tutawapeleka studio, tutawaunganisha na wasanii ili watengeneze fedha za kuweza kusaidia familia zao, lakini pia waweze kulipa kodi ndani ya nchi, kwa sababu wasanii pia wanaingiza pato la taifa kupitia kazi yao ya sanaa. Kwa hiyo tutaviendeleza vipaji kwa yule ambaye ameuliza. Lakini mmesema wadudu, wale sio wadudu, wale ni raia wetu, ni wananchi wa kawaida. Sema tu walivyojibrandi ni wadudu, lakini ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Karibuni Arusha mje muone utamaduni huu ambao mmeusema, naamini mtafarijika siku moja na hamtatamani kurudi huko kwenu mliko. Jambo lingine, ilani ya uchaguzi imetekelezwa kwa asilimia ngapi katika mkoa wetu wa Arusha? Katika mkoa wa Arusha tunaweza kusema lengo la ilani limevukwa katika baadhi ya sekta, lakini maeneo machache yanaendelea kufanyiwa kazi ambayo nimeyataja katika taarifa hii. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema Arusha ilani imetekelezwa zaidi ya asilimia 95, kwa sababu mengi yaliyoahidiwa kwenye sekta ya elimu yamefanyika, sekta ya afya yamefanyika, sekta ya barabara yamefanyika. Na mkisoma ilani ya uchaguzi inawaonesha kabisa kwamba barabara ya kutoka Arusha kwenda huku Dodoma Kongwa ipo kwenye ilani na imeshapata mkandarasi, ataanza kazi. Ujenzi wa masoko yapo kwenye ilani na yameshapata wakandarasi. Miradi ya taktiki imeshaletewa fedha. Hapa tuna zaidi ya bilioni 51 ambazo zitajenga na bilioni 20 zimeshaanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa asilimia zaidi ya 95, na tunaamini mpaka mwisho wa mwaka basi ilani itakuwa imetekelezwa kwa asilimia 100. Jambo kubwa, fuatilieni, someni ilani, angalieni kilichoahidiwa, mtapata majawabu kwamba serikali imejitahidi kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa kakaangu, naomba nikujibu hivyo. Swali lingine ni mkakati wa namna gani wananchi wa Arusha watanufaika na masuala ya utalii, ameniuliza dada yangu kutoka Zanzibar. Nikushukuru sana. Gazeti la Zanzibar umesema eh? Nikushukuru sana. Tunapoongelea utalii, mtalii anapokuja nchini kutembea tayari ni hela. Yaani ukimwona mzungu yoyote amekuja, hiyo ni hela. Moja, atapanda ndege, atatua airport. Airport akitua, kuna wale watu walioajiriwa tu airport wa kubeba mizigo, kusaidia kazi, wanalipwa mishahara. Tayari ni mwananchi huyo ananufaika. Huyu mtalii atatoka, atapanda gari zetu za kitalii kama zimeenda kuwapokea airport, madereva wale wameshapata ajira. Lakini akitoka pale ataenda hoteli, hoteli imeajiri wa Tanzania, watapata mishahara, ni ajira tayari. Lakini atakula chakula cha hotelini. Akila chakula, maana yake mama wa kawaida, yule mchuuzi anayelima mboga atauza mboga zake pale, atauza matunda, atauza mayai, atanywa chai asubuhi. Tayari wananchi wa kawaida wanapata fedha, lakini ataenda labda Kilimanjaro mlimani au Ngorongoro au Serengeti, tayari ni fedha kupitia wale matua guide ambao wanaenda na watalii kuwaonesha maeneo mbalimbali. Lakini wakifika kule mbugani wanakutana na watu wengine wengi ambao wale wote wanafanya kazi kama ni kwenye kempu au kwenye mahoteli au kwenye nini, hizo zote ni fedha, lakini mwisho wanalipa fedha ambayo inasaidia kuweza kuongeza pato la taifa. Sasa mtalii akishalipa ile fedha ya kuingia nchini, kama anaenda ni Ngorongoro, ile fedha ndio itajenga barabara Arusha, Iringa, Mbeya, Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo uchumi unakuwa umetawanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utalii ni moja ya sekta muhimu ambayo inasaidia kwa asilimia kubwa katika kukuza uchumi wa taifa letu, na niwaombe pia waandishi wa habari tuzidi kuencourage hata utalii wa ndani wa Tanzania, tuwe na utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu. Hata humu ndani wengi hamjafika Ngorongoro, ninaamini kabisa. Tangu mmezaliwa hampajui Ngorongoro. Wengine hata Mikumi hampajui. Wengine hata hoteli nzuri hamjawahi kulala na mpo humu ndani. Nina uhakika Serena pale naamini kuna watu hamjawahi kulala. Sasa jiulize, wewe ni mwandishi wa habari, ni mkongwe, why hujawahi kulala hata Serena, hata Glen Melia Arusha? Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze, twende tukatoe elimu. Ndio maana tunasema muda mwingine jitoe out wewe mwenyewe, sio lazima uende na kaka au dada. Wewe mwenyewe toa stress, lipa, lala, kunywa chai, una hivyo yani. Nafikiri mmeshanielewa, sina sababu ya kufafanua. Maana wengine mpaka watolewe out na watu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha Arusha. Karibuni sana ndani ya mkoa wetu wa Arusha, mkoa ambao tunasema ni Geneva of Africa, ambao rais wetu Daktari Samia Suluhu amefanya kazi kubwa. Na la mwisho, baada ya maswali, naamini hakuna swali lingine. Yapo eh? Basi la mwisho la dada tu. Karibu.
Mheshimiwa, mimi naitwa Hamida Ramadhani, naandikia Matukio Daima.
Ndio. Ndio.
Kwenye taarifa yako umesema kwamba yes.
Kwa Francis Godwin Iringa. Karibu.
Kwenye taarifa yako umesema kwamba mmetoa mikopo kwenye vikundi mbalimbali.
Ndio.
Ningependa kufahamu sasa hali ya urejeshaji ikoje kwenye hivyo vikundi ambavyo mmetoa mikopo?
Ndio. Nakushukuru. Urejeshaji wa mikopo unaendelea. Wapo baadhi ya Watanzania wamechukua fedha wanasumbua kulipa mikopo, na tunaendelea kuwahamasisha walipe hiyo mikopo. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuandika, hasa Watanzania Daima, wananchi warejeshe nini? Mikopo, ili Watanzania wengine waweze kupata hizo fedha, kwa sababu wewe ukichukua usiporejesha, serikali inakupa kwa nia njema kwamba ujikwamue. Umeshajikwamua, hutaki kurudisha fedha ambazo ni kodi za Watanzania wenzako. Kwa hiyo wale ambao wanasumbua tumeendelea kuwafuatilia na tumeweka mikakati ya kuhakikisha fedha hizo zinalipwa na nyingi zimesharejeshwa. Kwa hiyo mikakati ya ufuatiliaji bado inaendelea, lakini mtusaidie pia kuencourage. Inawezekana mna ndugu zenu wamechukua hawajarejesha, au nyinyi wenyewe mpo humu ndani, basi rejesheni fedha hizo ili ziweze kuwapa Watanzania wengine. Nashukuru sana. Sasa la mwisho ni waombe tulinde amani ya nchi yetu. Waandishi wa habari tunawapenda, tunawaheshimu sana. Kalamu zenu ni muhimu sana katika kukuza taifa lolote duniani. Tunaenda kwenye uchaguzi, uende kuwa huru, uchaguzi uwe wa amani, uchaguzi uwe wa utulivu. Kalamu zenu zikaandike mema na mazuri ambayo serikali imeyafanya, kama haya ambayo nimewatajia hapa mbele. Trilioni 3 mkazichambua vizuri, Watanzania wakaelewa, mtaona ni mambo makubwa. Lakini kubwa kabisa, Rais wetu amekamilisha miradi mingi ambayo ilianzishwa kipindi kilichopita. Bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 6 na bilioni 500 ambayo linazalisha megawati 2115 limeisha, na nyinyi mnajua, na umeme unaenda kwa Watanzania. SGR treni tunapanda na wengine tumekuja kwa treni hapa bila shaka kutoka tulikotoka, kama tunaishi Dar es Salaam au hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam, trilioni 7.2 zimelala pale. Daraja la Kigongo Busisi, kilio cha wanamwanza, bilioni 700, daraja lile limeshakamilika. Niwaombe mazuri haya tuyafafanue kwa wenzetu. Uzalendo wetu uwe kuipenda nchi yetu, na tusikubali adui wa ndani au wa nje akavunja amani, umoja na mshikamano wa taifa hili. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.